Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki ambapo ninaendelea kuongelea katika mtiririko wa sifa za ukuu wa neno la Mungu ambalo wengi tunaliona liko katika Biblia. Kwa hiyo leo tutaendelea, sehemu hii ni ya tatu. Sehemu ya kwanza, video ya kwanza kabisa niko nyuma niliongelea juu ya sifa mbili za kwanza za neno la Mungu, alafu nikaongea sifa nyingine mbili. Sasa kukumalizia utamu, ukipata muda nenda kaangalie hiyo sehemu ya kwanza na ya pili. Na leo tunaenda kuongea sehemu ya tatu, na hapo nitakupa sifa mbili tu. Si kama kawaida, sitaki kuchukua muda mrefu, najua watu wako na shughuli nyingi za hapa na pale, na pia naelewa kuna mazingira mengine ambapo watu wanataka kubania bando zao ili wafanye mambo mengine pia. Kwa hiyo nitajitahidi sana niwe kifupi. Na leo naenda kuongea sifa mbili kuu zingine za ukuu wa neno la Mungu. Na ili hii sifa ya tatu inasema hii sehemu ya tatu inaongelea sifa ambayo ya tano ambayo inasema kwamba neno la Mungu ni safi. Neno la Mungu ni safi kwa maana ya kwamba halina uchafu. Ni kama vile ungechukulia mfano wa dhahabu ambayo imesafishwa kwenye tanuru la moto, basi tunaweza tukasema kwamba ile dhahabu ni safi na imepimwa, imeonekana haijachanganyika na uchafu wowote. Ni dhahabu 100%. Kwa hiyo ni usafi wa jinsi ile, kwa maana ya hakuna uchafu uliochangamana nalo. Kwa hiyo neno la Mungu, sifa yake nyingine kubwa sana, limesafika sana. Ni safi sana. Alafu tu sio safi, ni neno halina makosa, ni neno kamilifu, halina mapungufu. Yawezekana watu labda waliandika mahali fulani wakakosea kigrama, lakini sijaona. Lakini hata kama ingetokea, neno la Mungu tunavyofahamu ni safi na limethibitishwa. Tukiangalia katika Zaburi ya 119 mstari wa 140, neno la Mungu linasema hivi, neno lako limesafika sana. Alafu inasema kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Naona? Huyo mwimba Zaburi anamwambia Mungu ya kwamba kwa kuwa neno lako limesafika, sio limesafika tu, limesafika sana, na kwa sababu hiyo akalipenda. Unaona? Kwa hiyo na wewe unatakiwa ulipende neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu limesafika sana, halina uchafu. Kwa Kiingereza wanasema is pure. Unaona? Hakuna uchafu uliochanganyika ndani ya neno la Mungu. Alafu pili, neno la Mungu tu sio kwamba ni safi, lakini pia halina kasoro, halina mapungufu. Ni neno kamilifu. Unanipata? Ni neno kamilifu, halina mapungufu. Kwa maana hiyo na limejaribiwa, na hata katika utendaji kimaisha bado neno la Mungu ni 100% halina kasoro. Ukiangalia katika Zaburi ya mlango wa 12 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi, maneno ya Bwana ni maneno safi. Alafu anasema ni fedha iliyojaribiwa. Fedha sio hii sarafu ya pesa, hapana. Fedha hapa ni yale madini ya fedha ambayo kwa Kiingereza wanaita silver. Kwa hiyo wanasema ni fedha au ni madini ya fedha yaliyojaribiwa. Is a tested silver. Hasa labda ilipitishwa kwenye moto, kama ina mapungufu wangeona. Anasema ni nini? Ni fedha iliyojaribiwa karibuni, karibuni yani kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo iliingizwa hii kama fedha inavyoingizwa kwenye tanuru la moto, inachomwa, inachomwa tena na tena ili waone kama kuna uchafu wote utoke kabisa. Unaona? Kwa anasema neno la Mungu ni kama ni safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni, yani kwenye tanuru la moto la kusafishia vyuma au madini juu ya nchi, tena imefanyika juu ya nchi. Alafu anasema lililosafishwa mara saba. Hiyo namba 7 ina umuhimu sana katika Biblia. Katika hesabu za Biblia, wataalamu wa Biblia wengi Wamefanya utafiti, wamechunguza na kuangalia kila ilipotajwa namba 7 kwenye Biblia wakaona mtiririko fulani unaoleta maana moja kubwa, na hii maana ni maana ya ukamilifu. 7 katika Biblia ni namba ya ukamilifu, ni namba ya kukamilika kitu. Na hiyo utaona inajitokeza maeneo mbalimbali katika Biblia. Mungu hafanyi tu vitu vyake kwa kubahatisha. Kuna namba kabisa zinarudia, zinajirudia, zinafuatiliwa, utashangaa. Unaona, kwa mfano Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Kwa sababu hiyo ni namba ya utimilifu. Siku ya 7 akapumzika. Unanipata hapo? Haya, ukija tena katika sehemu nyingine, ule ukuta wa Yeriko, wale jamaa walizunguka siku 6, alafu siku ile ya mwisho wakazunguka mara 6, mara ya 7 wakapiga tarumbeta zao, kuta zile zikaanguka tambarare kwenye ardhi. Ninaamini walipata ukamilifu wa uingilio wa Mungu kuja kuwasaidia baada ya kutimiza ile namba 7 pia. Kwa hiyo unaweza ukaona katika Biblia maeneo mbalimbali hii namba 7 imetumika. Ninaamini pia hata ukiangalia katika Yesu aliposulubiwa pale msalabani, wataalamu wa Biblia wanasema kuna matamko 7 aliyanena akiwa katika maumivu na mateso pale msalabani, akiwa anakamilisha kazi yake ya kuja duniani kumkomboa mwanadamu kwa njia ya msalaba. Akajitoa dhabihu kuwa msalabani. Tunaambiwa kuna maneno, kuna matukio, maneno 7 au matukio 7 ambayo Bwana Yesu alitamka na kwa wakati mmoja, na wanaashiria wataalamu wa Biblia hiyo mara 7 ni kuonyesha kwamba alikamilisha kazi ya kumkomboa mwanadamu. Sasa kazi ni kwako kupokea nini huo ukombozi. Na ukisoma kwa mfano katika Luka 23:34 pale kauli ya kwanza Bwana Yesu aliyotamka msalabani alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kuna watu walikuwa wanambeza, ajiokoe basi, aliokoa wengine. Bwana Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa walijui walitendalo. Hilo ni tamko la kwanza. Tamko la pili ni pale Bwana Yesu alipomwambia pale alitundikwa msalabani, kulia na kushoto kulikuwa na waizi wawili walikuwa pale. Mmoja akamkejeli Bwana Yesu, mwingine akamkemea mwenzake na kumwambia, huoni huyu mwalimu, sisi tunasulubiwa kwa haki zetu, yeye hajakosa lolote na haja nini. Pale Bwana Yesu akampenda na akamwambia yule bwana, akamwambia, hakika ninakuambia hivi leo utakuwa pamoja nami peponi. Unaona, hilo ni tamko la pili. Tamko la tatu, alipokuwa pale msalabani, alipomwona mama yake Maria akiwa na mwanafunzi ampendaye, na huyo mwanafunzi ampendaye mimi nahisi anaweza kuwa ni Yohana, kwa sababu ndio alikuwa anaigama kifuani mwa Bwana Yesu na mpaka watu wakawa wanamuita kama mwanafunzi Yesu ampendaye. Kama si Yohana ni mwingine, lakini angalau tunajua alikuwa mwanafunzi. Alikuwa huyo mama amesimama karibu na mwanafunzi. Basi Yesu akamwambia, mama, tazama mwanao. Akamgeukia na yule mwanafunzi akamwambia, tazama mama yako. Kwa pamoja hilo tamko alitoa, hiyo ni sehemu ya ngapi sasa? Ya tatu. Sehemu ya nne ni inapatikana hiyo inapatikana Yohana 19:26-27. Ukienda Mathayo 27:46 ni sehemu tena ya nne ambayo Bwana Yesu alitoa tamko aliposema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaona, hiyo ni sehemu ya nne. Kwa hiyo tulifanya ya kwanza, Baba wasamehe kwa walijua walitendalo, hakika ninakwambia vile utakuwa nami peponi. Akaongea na mama na mwanafunzi kwa wakati mmoja kwamba mama tazama mwanao na mwana tazama mama yako. Halafu sehemu ya nne akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaona, eh? Alafu tena sehemu ya tano akaongea Yohana 19:28 akasema, ninaona kiu. Akalia, ninaona kiu. Tunajua baada ya pale ilichotokea walimletea sifongo iliyotiwa siki, lakini tunaangalia hilo tamko, alisema ninaona kiu. Yohana 19:30 akasema imekwisha. Unaona kazi sasa hapo tunajua ya kumkomboa mwanadamu, Yesu akasema imekwisha. Na tamko la saba na la mwisho Yohana anasema nini? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akakabidhi roho yake, akakata roho. Lakini tunajua siku ya tatu alifufuka tena.
Kwa hiyo basi tunaona alikamilisha kazi yake ulimwenguni kwa hayo matamshi 7. Wataalamu wanasema pengine hii 7 basi ndio hiyo hiyo tunayosema kuonyesha alikamilisha. Je, wewe unasema nini? Hebu nipe unafikiri nasema nini? Nakupa na wewe changamoto, fanya utafiti, chunguza, niambie, je, namba 7 mahali pengine umeona kwenye Biblia inaashiria ukamilifu au kitu gani? Kwa hiyo basi ndugu, nataka tu nikutie moyo ya kwamba ujue neno la Mungu ni safi, halina makosa. Halafu pili, neno la Mungu limesafishwa na kujaribiwa kikamilifu kwa maana ya mara 7. Tukija sehemu ya pili, sifa nyingine ya neno la Mungu sasa. Kwa hiyo kumbuka hiyo ni ya 5, maana ile sehemu ya kwanza ya video niliongea sifa 2, sehemu ya pili sifa 2, hizo ni 4, na leo sifa moja tayari hizo ni 5. Sasa tunakuja sifa ya 6. Sifa ya 6 ya neno la Mungu. Ukisoma katika Yeremia 23 mstari ule wa 29, neno la Mungu linasema hivi: je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Unaona? Kwa hiyo sifa nyingine ya neno la Mungu, neno la Mungu ni kama moto na pia ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Hebu tuongelee sehemu ya moto. Kazi ya moto tunajua ni kuchoma takataka, ni kuchoma uchafu. Kama ni kwenye dhahabu, kazi ya moto inasafisha zile impurities zinazochanganyikana na dhahabu au ule uchafu unaweza kuwa ndani ya dhahabu. Kama ni fedha, vivyo hivyo inasafisha kwa moto. Kwa unaweza kukuta moto, hata mtu akitaka kuchoma takataka huko wanatumia wengine moto. Moto unafanya kazi ya kusafisha. Kwa hiyo kama wanadamu tungelikubali neno la Mungu, tulipokee kwa unyenyekevu, tulipokee kwa imani, hili neno lingeingia na kuchoma choma uchafu wote, lingechoma uzoelevu wa madawa ya kulevya, lingechoma uzoelevu wa pombe, lingechoma uzoelevu wa kila aina. Wengine hata wana uzoelevu wa kahawa tu, hawezi kwenda kanisani, hawezi kusali, hawezi kufanya chochote bila kahawa. Mauzoelefu yote yanaweza kuchomwa na neno la Mungu, kwa sababu ni kama moto, utaunguza madhaifu, utaunguza hata nadharia ambazo watu wamezipokea. Kuna mapokeo ya nadharia watu wamepokea siku hizi. Hizi nadharia ambazo wengine wanasema, oh, Bwana Yesu hakusulubiwa, oh, sijui aliletwa mtu mwingine. Wengine wana nadharia kwamba njia za kwenda huko sijui ziko nyingi. Yesu asema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Lakini ukiruhusu neno la Mungu liingie, litaondosha yote hayo, utatakasika. Maana na lenyewe lina kazi ya kusafisha kama moto unavyosafisha uchafu ndani ya dhahabu. Hiyo ni moja. Pili, ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Tungeliruhusu neno la Mungu tulisikilize, lituingie, tulipokee kwa unyenyekevu na utii, lingevunja vunja kila aina ya umimi, ya ubinafsi, ya viburi, na tungepondeka pondeka na kuwa wanyenyekevu tayari kutumiwa. Mtu mmoja alisema hivi, sitasahau. Alisema ukichukua kwa mfano ya matunda ukaweka kwenye glasi yenye mkia mwembamba, yale maji yatachukua umbile la ile glasi, itakuwa nyembamba, itachukua ile umbile, kwa sababu ni maji ambayo rojorojo. Ukiweka kwenye kikombe kingine kina umbo tofauti, itachukua umbo la kile chombo. Kwa hiyo kitu ambacho kimepondeka pondeka kinaweza kachukua umbo wa kitu chochote kinapomiminwa toka chombo kimoja hadi chombo kingine. Lakini kinapokuwa kigumu hakibadiliki, hakiwezi kumiminwa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia kwenye maeneo tofauti mengi sana unapokuwa neno lake umeruhusu likakuponda ponda, si kwa kukuharibu, kukuumiza, kwa kuweka ule ulaini ambao unakufanya wewe akikuweka kwenye eneo fulani unaweza ukafanya kazi. Kwa mfano mimi niko hapa Marekani, nimekaa karibu miaka 10, huku nafasi za kuhubiri ni haba makanisani au hata nje. Watu wahubiri nje siku hizi sana. Ukihubiri unaweza kukamatwa na polisi na nini. Nikakaa nikasema, kwa nini nisimtumikie Mungu kwenye mtandao? Kwa hiyo sasa namtumikia Mungu kwenye mtandao, nimemiminwa, nimekuwa mwalimu kwenye mtandao. Ukiwa rojorojo unakuwa ni rahisi kumiminwa Kila wakati. Wakati mwingine Mungu anakumimina, anataka utende hapa wema, hapa uhubiri, hapa ufundishe, hapa ukemee. Unakuwa unamiminwa kwenye vyombo mbalimbali, hapa ufariji, unafaa kwa sababu umepondwa pondwa, kwa maana ya kwamba unafaa kutumika na unaweza ukaingia chombo chochote. Kwa ndugu yangu, nataka nikutie moyo, mpe Yesu maisha yako kama bado hujampa Yesu maisha. Bwana Yesu anasema ya kwamba amekuja duniani na ameleta nuru. Neno la Mungu ni nuru, hiyo ni sifa nyingine. Lakini watu wamependa giza kuliko nuru, na hivyo hawakuja kwake. Na kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu yangu, hebu karibu uwe ndani ya Yesu ili uruhusu ili neno lake likusafishe, liondoe nani ugumu wa moyo. Tuna ugumu wa mioyo, ndio hata mahali pengine Biblia inasema tusiache kukutanika kama ilivyo kawaida ya watakatifu, ili mioyo yetu isije ikafa ganzi au ikawa migumu, ikafanyika migumu kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi. Dhambi inafanya moyo unakuwa mgumu, lakini Yesu akikutakasa, ukisha katika utakatifu, utashangaa kwamba unakuwa mwanana, unakuwa na moyo laini, unaweza kusikia maumivu ya wengine, vilio vya wengine, unaweza ukapenda wengine, unaweza ukawasaidia wengine. Kwa hiyo Bwana, karibu sana kwenye neno la Mungu, dada yangu, kaka yangu, mdogo wangu, baba yangu, karibu katika neno la Mungu. Turuhusu litutengeneze. Yesu karibu anarudi. Dalili nyingi za siku za mwisho zimetokea. Unasubiri nini? Huu ndio wakati. Kwa hiyo kama umeamua unataka kumpa Yesu maisha, Warumi 10:9 anasema kama ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na ukiamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa mimi nataka tuamini kwamba Bwana Yesu yu hai, yuko mkono wa kuume wa Mungu, alifufuka siku ya tatu, anatuombea. Yuko hai, Mungu alimfufua. Na sasa ukubali awe Bwana wa maisha. Kama unakubali, sema sala pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Baada ya kusikia neno lako, naomba unisamehe. Na tangu leo naamua kumkataa shetani na kazi zake. Naamua kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunipokea. Asante kwa kuwa umenifanya kuwa mtoto wako. Sasa baada ya kusema sala hii, amini ya kwamba imetokea. Imani ni kitu cha kuamini moyoni na kukiri kinywani. Kusoma kwenye Warumi hiyo. Unaamini moyoni, unakiri kinywani. Mahali pengine katika Warumi inasema hauna haja ya kusema nani atakwenda juu amlete Yesu chini, au atashuka chini amlete Yesu juu. Of course hayuko chini sasa hivi, kwa sababu hilo neno li karibu na wewe katika kinywa chako na moyo wako. Kwa maana sasa umeamini kwa moyo, umekiri kwa kinywa, umeokoka. Tafuta kanisa linalohubiri wokovu, shirikiana, jitambulishe kwa mchungaji, kitu cha kwanza. Cha pili, kaa jifunze maneno ya Mungu, tafuta Biblia na notebook, andika kila neno linalofundishwa. Polepole Mungu anapokutia nguvu, endelea kuwashuhudia marafiki. Wale wale marafiki unaowashuhudia watakusema, watakucheka, watakususa, lakini baada ya muda ukiona unatakata na huo moto wa neno la Mungu na umepondwa pondwa, umeanza kuwa mzuri, utashangaa kwamba wanatamani wangefuata hiyo njia. Kwa hiyo usiogope, hata wakikupiga vita, simama imara. Mwanzo wote ni mgumu, lakini Bwana yu upande wako. Na kama kuna mtu yote anayetazama, una mahitaji, unapitia changamoto katika maisha, nataka niombe kwa ajili yako kifupi sana. Bwana Yesu, naja mbele zako Baba wetu wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu huyu, ya kwamba Bwana anahitaji hili labda la kibiashara, hitaji la kimwili, hitaji la kiafya, hitaji la kiroho, hitaji labda la watoto, pengine Bwana anatafuta karo, pengine ada, pengine magonjwa yanamsumbua Mungu, magonjwa aina mbalimbali, magonjwa ya kansa, magonjwa Bwana ya kisukari, magonjwa ya presha, yote yanakuja mbele zako Mungu, nikiomba ya kwamba Bwana ukapate kuwaponya watu wako, maana wewe hulituma neno lako na kuwaponya watu wako. Asante Baba kwa kuwa unaenda kutenda maajabu. Asante kwa kuwa unaenda kumshusha malaika wako Bwana akapate kuleta uponyaji katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Roho wako anaenda kuleta uponyaji ndani ya mwili ule katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Amen. Usisahau kusubscribe na kulike na pia sambaza hii video kwa watu wengi. Kama huwezi, huna muda wa kuhubiri, Hekima, we sambaza video zangu ano 10, 15, 20. Sasa ile kuna kujaga vitu vya ajabu ajabu, wanasema sambazia watu 50. Mtu anang'ang'ana kwa uaminifu anasambaza watu 50. Shangaa watu wa dunia hii kwenye magrupu haya, mtu akiweka kakiklipu ka ovyo ovyo tu, sijui panya ameruka ukuta, kila mtu atakomenti watu 50. Ukituma neno la Mungu hakuna anayecomment. Hiyo ni roho ya uasi. Mungu atusaidie tufunguke. Hiyo ni roho ya kutompenda Mungu. Kwa nini ukereketwe na mambo ya Mungu? Kama unampenda Mungu utajali kupromoti mambo ya Mungu. Tunapromoti mambo ya tumbo sana. Mungu atusamee. Basi kwa haya machache, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe. Kwa heri.